Ofisi ya Waziri Mkuu na Ofisi ya Bunge imeomba Bunge kuidhinisha shilingi bilioni 173.7 kwa mwaka wa fedha wa 2023/2024, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 121.3 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 52.3 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akisoma hotuba kuhusu mapitio na mwelekeo wa kazi za serikali na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Bunge.
Kwa mwaka 2023/24, Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizo chini yake inaliomba sana Bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 173 milioni 733 na laki moja na kumi elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 121 milioni 364 na 753,320 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 52 milioni 368 na laki tatu na hamsini na sita elfu mia sita na themanini ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, vile vile naliomba sana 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 bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 165 milioni 627 laki nane na tisini na saba elfu kwa ajili ya mfuko wa Bunge. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 160 milioni 458 na laki nane na sabini na saba elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 5 milioni 169 na 20 elfu.
Awali katika hotuba yake, Waziri Mkuu aliwasilisha utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo zilizofanywa na serikali ikiwemo uendelezaji wa miradi ya miundombinu katika sehemu mbalimbali nchini. Hotuba hiyo iliyochukua zaidi ya saa moja, ambapo pamoja na mambo mengine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imelipa sehemu ya gharama za ununuzi wa ndege tano, ambapo kati ya hizo ndege moja ni aina ya Boeing 767-300F ya mizigo. Ndege ya pili ni aina ya Boeing 737-9, ndege moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner na ndege moja aina ya De Havilland -8-Q400.
Utekelezaji wa mradi huu umegharimu takriban shilingi bilioni 20.52. Shughuli zilizofanyika ni pamoja na kulipa sehemu ya gharama za ununuzi wa ndege tano, ambapo kati ya hizo ndege moja ni aina ya Boeing 767-300F ya mizigo, ndege mbili aina ya Boeing 737-9, ndege moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner na ndege moja aina ya De Havilland -8-Q400. Ndege nne kati ya hizo zinatarajiwa kuwasili nchini kabla ya Novemba 2023 na ndege moja ya mizigo inatazamiwa kuwasili nchini hivi karibuni. Kuwasili kwa ndege hizo kutasaidia shirika la ndege Tanzania ATCL kutanua mtandao wa safari za ndani na nje ya nchi na hivyo kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za uchumi kama utalii, biashara na kilimo.
Asia Gamba, Mwanzo TV.